فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا
Eh,
59:24.
ورقاب
24.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ni udongo uliotiwa sura, sio udongo wenye sura. Ni udongo ukatengenezwa ukatiwa sura. Aliyetia sura ni Mwenyezi Mungu. Ulitiwa sura, sura aina gani? Sura ya Adam, ambaye ni kama wewe, ni kama yangu, kwa sababu sisi tunatokamana na baba yetu Adam. Soma hiyo.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji, mtengenezaji, mfanyaji wa sura za namna namna za viumbe.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji, mtengezaji. Rudia tena.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu muumbaji, mtengenezaji, mfanyaji wa sura za namna namna za viumbe.
Ehe, ehe, naam. Ati nini?
Mfanyaji wa sura za namna namna za viumbe.
Eh, eh, huyu ndo mwenye kutengeneza sura, ndo anafanya sura za namna namna, akakuweka vile ulivyo, akaniweka vile nilivyo, na akamuumba Adam. Swali yako imejibiwa, mpe next. Jack Chirac. Haya Jack, badilishana na mtoto wa Abu Jahal. Natibiwa moja moja, game shot, hatuna maneno mingi. Jack, habari yako?
Mzuri sana.
Uko karibu katika Uislamu rafiki yangu. Wewe tunakupenda, wewe ni rafiki yetu, kijana mzuri sana.
Oh, hata mimi nawapenda.
Siku utasilimu, tutapitisha gari, tutatangaza.
Eh?
Jamani, anasilimu Jack Chirac. Karibu katika Uislamu. Una swali ya kuuliza
Nina swali.
au unasilimu?
Ah, bado nina swali.
Anauliza.
Swali yangu ni hii.
Naam,
Ni ndogo tu ndo nipatiane huko kwingine.
naam,
Hii swali nimekuuliza mara mbili lakini leo naomba unijibu tofauti.
ni kujibu tofauti utakavyoomba.
Eh, eh, juu hii na huwa inanitatiza sana hata nikienda kufanya research zangu sana.
Ehe, research. Naam,
Huwa inanitatiza. So swali yangu ni hii.
naam.
Tunaambiwa kulikuwa na manabii na manabii walipewa vitabu.
Kulikuwa na manabii walipewa vitabu
Na hao manabii walipopatiwa vitabu walizileta hapa duniani.
kabisa.
So swali ya kwanza yenye utajibu hapo, hii kitabu nilikuwa nataka kujua ni physically ama ni revelation?
Okay. Nisikize vizuri sana na kujibu. Nini maana ya kitabu? Ni kitu ilitokana na maktubu kilichoandikwa, sawa eh?
Ndio.
Walipewa wahi, ufunuo, revelation, kisha ikaandikwa.
Ndio.
Iliandikwa wapi? Kuna ile iliandikwa katika ubao kama wakati wa Musa, umeandikwa katika ubao.
Ndio.
Ikishaandikwa ndio inaitwa kitabu, bimaana maktub, kitu kilichoandikwa, sawa eh?
Ndio.
Kitu ikiwa ndani ya information, ikiwa ndani ya kichwa chako kisha isiandikwe, inakuwa ni wahi kwa manabii.
Ni wai. Ndio.
Information washapewa iko ndani ya nini? Akili yao.
Ya kichwa.
Wakishaitoa sasa inaitwa recitation, wanaisoma, sawa eh?
Ndio.
Ikishaandikwa ndio inaitwa kitabu. Unaona zile pesa zinapitia, kwanza inawekwa katika akili yao, kisha wanaisoma kwa watu. Wakishasoma kwa watu, inakuwa transferred kwa akili za hao watu, sawa eh? Kisha baadaye inaandikwa, ikishaandikwa inakuwa kitabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipoleta Qur'ani akasema, qul man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhnillah. Ilipokuja wahi ilikuja kwa kalbi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akairecite, ndio inaitwa Qur'an, bi maana qaraa. Umenipata vizuri? Kwa kurecite akaisoma na watu wakahifadhi, they memorized it. Baadaye ikaandikwa ndio ikaitwa kitabu. Umenipata vizuri?
Ndio.
So hivyo hivyo wakati wa manabii wa Musa walipewa information, wakaambiwa waandike, wakaandika katika kitabu, wakaandika katika ubao, wakaandika katika magamba. Yale maandishi ndio inaitwa kitabu, kwa sababu maana imeandikwa. Wengine wanaita scrolls. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Baadaye inakuja inafanywa compilation, inacompiliwa into one source ama one item, sawa eh?
Ndio.
Ndio baadaye tunapata kitabu mzima, sawa eh?
Ndio.
So swali yako imejibiwa bado?
Haya, hapo nimeridhika ya kwanza.
Mashallah, takbir. Aya pili.
So, so ya pili ni hii. Hii story ya Adam vile alitoka huko akaletwa hadi akashushwa huko chini.
Yes. Naam.
Alishushwa ni Iraq ama?
Ehe, wewe uliza swali. Iwe ni Iraq, iwe ni Baghdad, iwe ni wapi.
Oh.
Uliza swali ndio tukujibu.
Oh, haijulikani.
Wewe sema.
Okay, sawa. Hivyo vile alishuka na Eve pia akashuka, wakatembea wakapatana.
Naam.
So nilikuwa nataka kujua ni nabii gani aliandika hiyo
Kuhusu nini?
story.
Okay. Inaitwa Qisasul Anbiya. Qisasul Anbiya. Sawa eh? Ni historia ya, na historia inakuanga into two. Oral submission ama through written. Sawa eh?
Ndio.
Ulisoma katika masala ya literature.
Eh.
History inakuanga either submitted through orally or in written. Sawa eh?
Ndio.
Kuna zile ziko written ambayo tumepata leo na kuna zile zilikuwa submitted orally kutoka wakati wa Adam zinasubmitiwa orally. Sawa eh?
Ndio.
Ni historia ambayo imehifadhiwa orally.
Mm.
Umenipata vizuri eh? Ingine imeandikwa na imeruhusiwa. Tuko na Qisasul Anbiya ya Adam, kitabu iliyoandikwa na Ibn Kathir. Umenipata vizuri eh? Ambaye na yeye pia ametoa katika zile vitabu alivyovipata wakati wake, na vingine alivipata wengine zilikuwa kabla yake.
Mm. Eh.
Kwa hivyo kila mwanahistoria akifika anatoa katika wale wanahistoria waliomtangulia anaweka. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
So maulama wakasoma wakaverify kwamba this is okay. Ndani yake kuna nini? Kuna Israiliyat. Kuna ile oral waliokuwa nao wana wa Israeli, na wengine ni Waarabu walikuwa wanaamini, wengine ni watu historians. Umenipata?
Ndio.
Ikaandikwa. Sasa kuna yale ambayo direct Qur'an imetaja, kuna yale direct hadithi imetaja, na kuna yale hint imetolewa na iko katika Qisasul Anbiya. Kwa hivyo katika historia, ukisoma katika vitabu vya historia ambayo katika dini ya Kiislamu imekubalika, Adam na Eve waliteremka katika hii dunia. Kuna ikhtilafu mahali waliteremka, kuna kutofautiana kwa sababu majina ya ardhi ya saa hii si ya zamani. Umenipata vizuri eh? Na ardhi ilivyo saa hii sio vile ilivyokuwa zamani, iko totally different. Kuna areas majina imepotea, kuna areas sasa hivi iko na majina mengine. Umenipata vizuri eh? Imekaliwa na watu wengine, sio wale watu walikuwa wanakaa zamani. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
So mfano Nairobi hapa ilikuwa ni mashamba na mahali ya grazing land kwa watu wanaitwa Wamasai, si ni kweli?
Ndio.
Mtoto aliyezaliwa saa hii baada ya miaka 25 ukimwambia hapa ilikuwa ni grazing land atakuelewa?
Na ni ngumu.
Hakuelewi. Lakini wale mababu ambayo labda saa hii yuko anaweza kukuelewa. Ah, hapa mimi kuna mzee nilikutana naye ameniambia alikuwa ana winda ndovu. Unajua pembe za ndovu? Hapa mahali saa hii ni St. Teresa. Anasema ilikuwa ni kichaka, aliua ndovu hapo na akachukua pembe kwenda kuuza kwa wakoloni. Umenipata vizuri eh? Wale walikuwa wanawapatia. Ilikuwa ni msitu kokote miaka hizo, lakini saa hii tofauti, wamekaliwa na watu wengine, si ni kweli? Waliopatikana hapa hawako hata. Umenipata? So in short, mahali waliteremka haijulikani, lakini mahali walikutana ni mahali saa hii inaitwa Arafa, mahali Waislamu wanasimama Arafa saa hii. Hapo ndo mahali walikutana Adam na Hawa.
Una Hawa. Eh.
Umenipata vizuri eh?
Eh.
So lakini historian wote wanakubaliana hawakuwa Amerika wala UK, walikuwa Middle East. Umenipata vizuri eh? Middle East, eneo za Arabuni, Sham na hizo area, kuanzia Egypt hii unaiona, uteremke mpaka Syria, Yemen, uteremke Iraq, hiyo ardhi yote ndo sehemu ambayo historia za manabii ina circulate. Huwezi pata historia ya manabii US, sijui Michigan, sijui Washington DC, huwezi pata historia ya manabii wote ina circulate hiyo area. Na hiyo area saa hii 99% ni Muslim population. 99% ni dini gani?
Muslim.
Muslims. Na before Uislamu ukuja hawakuwa Christians wala hawakuwa Jew, walikuwa ni watu wanaamini Mungu ngapi? Walikuwa wanaitwa muwahidin, walikuwa wanafuata mila ya Ibrahim, walikuwa ni mahanifa, wanaamini Mungu ni mmoja, ingawa wako waliokuwa wanaabudu masanamu. Umenipata vizuri? Wanaabudu masanamu wakiitikadi inawafikisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanaamini kuna Mungu mmoja na wanafanya shirki zao hapo. Umenipata?
Ndio.
Ndio Uislamu ukakuja ukarudisha ile tauhid na uchukua. Christianity ni minority katika historian za manabii, historian places, historical site za manabii. Christianity ni minority, lakini Christianity ni majority mahali kulikuwanga na shirki kubwa kubwa, mahali manabii hawajasimama.
Mahali ambapo hakuna makamu Ibrahim, hapo ndo Christianity iko. Lakini mahali Ibrahim alikanyaga, mahali Musa alikanyaga, mfano mahali Ibrahim alikanyaga, 7:1 Matendo ya Mitume, soma Matendo ya Mitume 7:1. Mahali manabii walikanyaga, yote sasa ni Waislamu. Historia za manabii zote ziko, historical sites za manabii zimebaki na Waislamu. Mkitaka historical za Kikristo, labda uende Amerika ukazuru Michigan kule sanamu ya Ellen Gould White kwa wale wanaamini SDA, ama kama unaamini Catholic uende Italy, ama kama unaamini masala ya Anglican uende England huko Britain. Hakuna kanisa hata moja historia yake ni Middle East, hakuna. Zote historia zao ni Europe na Amerika, mahali ambapo huwezi kupata kaburi ya nabii, huwezi kupata mahali nabii alipita, ni mahali manabii hawako. Na isitoshe Ibrahim shetani, si unamjua Iblis alifukuzwa kule mbinguni, alipoteremka hakuteremka huku, aliteremka huko mahali wanaita Los Angeles. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume 7:1. Kuhani mkuu akasema,
Kuhani mkuu akasema, je, kitabu gani unasoma hiyo?
je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Niambia Matendo ya Mitume 7:1.
Ngapi? Endelea 2. 7:1, endelea.
Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu sikilizeni.
Ehe. Naam.
Mungu wa utukutu alimtokea baba yetu Ibrahimu.
Mungu alimtokea baba yetu Ibrahim.
Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia.
Ehe. Mpe. Mungu, tunaambiwa Mungu alimtokea Ibrahim alipokuwa wapi?
Mesopotamia.
Si Mesopotamia yuko Michigan au? Ama yuko London?
Wewe.
Mesopotamia ni wapi? Hebu niambie Mesopotamia ni wapi?
Mesopotamia. Hii ni story.
Si ulisoma Agrarian Revolution? Si ulitajiwa Mesopotamia?
Anajua. Ndio.
Uliambiwa ni wapi?
Hii ni story ya Bible, Anwar. Hii tunataka kuweka hii.
Sawa, hata hii yenu ya secular. Mesopotamia ni wapi? Ni UK, ni US, ni Australia, ni wapi Mesopotamia?
Sasa
Jibu kwanza ni wapi?
Mesopotamia.
Yes.
Mimi najua tatu.
Gani na gani?
Kuna yenye iko Iraq.
Kuna yenye iko Iraq? Wewe muongo. Ukisikia Mesopotamia ni another term for Iraq. Mnipata vizuri? Ni kama useme Misri. Misri ni another term for Egypt. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Egypt ni kizungu, Misri ni ancient name. Ukisikia Iraq ni modern name, ancient name yake inaitwa Mesopotamia. Ni kama Ethiopia. Saa hii inaitwa Ethiopia. Zamani ilikuwa inaitwa Habash ama Kush. Umenipata vizuri eh? Ni majina yako mpaka saa hii ya kihistoria na haitobadilika. So Mesopotamia ni Iraq. Iraq Christianity ni almost 0%. 99% ni Waislamu. Umenipata vizuri eh? Taja nabii yoyote mahali alikanyaga. Ila mahali tu amesimama hivi ni Waislamu. Hata hii hekalu la Suleimani ambaye Suleimani alilijenga na Yesu aliingia ndani, saa hii ni msikiti 100% ni Waislamu wanaabudu pale ndani. Walijaribu Wayahudi kufunga, hawakuweza kufunga. Kuna time walisema msiabudu hapa. Na hiyo Falastini yote Waislamu ni minority. Christianity ni less than 1%. After the Jew ni 2%. Ajabu, 2% ina control 98%. Ajabu ya Mungu hiyo. Majiu ni watu 2%. Population ya Jew mzima ndani ya Falastini hawashindi population ya Gaza peke yake. Umenipata vizuri? Ya Gaza ni one city ndani ya na Falastini, sawa eh? Population ya Gaza peke yake ni more than population ya Jew wote. Lakini ajabu, hawa Wayahudi ndio wana control dunia mzima. Mpaka Amerika wame control two things eh?
Oh, ah, oh.
Kitu ya kwanza community development, wameshika all organs, hizi mabanks, bank nyingi za dunia wao ndo wamewaanzilisha ama wao ndo wamewekelea pesa yao. Umenipata vizuri eh? Na marais wengi wao ndo wamewashika. Trump anaambiwa pita hivi, anapita, akaambiwa enda right, akikataa inafunguliwa file inaitwa Epstein file. Ushaisikia? Akikataa inafunguliwa. Hata Saudia huyo mfalme anaitwa nani? Salman pia ako katika hiyo file, anaambiwa wewe Ukituletea chokochoko tunafungua faili yako pia. Kwa hivyo wamerekodi watu wa zamani, wakawarekodi, wana faili zao, wamewashika mentally. Umenipata vizuri eh?
Eh.
Lakini dunia ni nini? Kuna siku itaisha.
Hapo leo umeongea ukweli, leo nakubaliana na wewe.
Sasa una swali nyingine?
Sasa swali hapo hapo ndio nipatiane mic.
Eh, naam
Au umenifundisha mzuri vitu nyingi zilianzishwa na Waislamu.
kabisa, na mpaka leo ni Waislamu wameshikilia.
Ndio, kuanzia dunia ianze.
Nakwambia kuanzia Adam, mahali Adam alikanyaga, mahali Ibrahim alikanyaga, makamu Ibrahim tunayo Waislamu hatuna?
Eh.
Makamu Ibrahim iko hakuna? Mahali Ibrahim alikanyaga, mahali Ismail alilala mpaka saa iko.
Mm. Mm. Ndio.
Hata kwa Biblia imetajwa, aligonga gonga ikatoka maji, si ni kweli? Chemichemi ya maji iko leo, tunaambiwa ni maji ya Zamzam.
Ndio.
Mahali amekanyaga, mimi mahali amelazwa Ismail nimefika. Ile milima miwili Sara alikuwa anapanda akishuka, anapanda akishuka, ziko mpaka leo. Katika Biblia imetajwa kama Mount Marwa, lakini inaitwa Safa and Marwa.
Oh.
Umenipata vizuri eh?
Na Sodoma na Gomora.
Yote iko katika nchi za Lebanon huko.
Imani.
Nisikize kidogo, na Lebanon ni Waislamu. Umenipata vizuri eh? Hizi zote Sodoma, Gomora, masala ya Lut, masala ya historia za manabii na dini, zote ziko hiyo eneo. Hauwezi kutajiwa Sodoma na Gomora ukapelekwa Amerika.
Oh, ni Waislamu.
Huwezi ukatajiwa masala ya Ibrahimu ukapelekwa US ama Canada. Ukitajiwa masala ya dini na manabii unarudi ndani ya Middle East. Umenipata vizuri eh? Na Middle East the ruling religion ni Islam. Hizi dini zingine zote ni minority, na ni Middle East peke yake. Nisikize vizuri eh? Ni Middle East peke yake hauruhusiwi kuwa Mkristo.
Oh. Au leo maana umehubiri mzuri.
Enda Saudia, it is illegal to be a Christian. Enda nini UAE, it's illegal. Kwa sababu gani? Wamepreserve culture yao na hawataki culture ya mzungu. Lakini kuja kwa Afrika tulikuwa na culture yetu, si ni kweli? Mzungu wakati amekuja tungekatalia culture yetu, leo tungekuwa tunafuata culture yetu, si ni kweli?
Ndio.
Mzungu amekuja tukamwambia welcome, tukafuata culture yake, alituletea Biblia, si ni kweli?
Ndio.
Ameshikilia Biblia mkono wa kushoto na akashika bunduki mkono wa kulia, akasema fungeni macho tuombe, si ni kweli?
Ndio. Ndio. Ni sawa.
Kufungua tumejikuta ardhi imeenda, tumebaki na Biblia, hatuna kitu, ardhi yote imeenda.
Ni sawa na Somalia.
Naam,
Ni sawa na Somalia pia waliletewa vitu na wakoloni.
hapana, nasema hivi, Somalia, nisikize kidogo, ngoja kidogo, si wa Somali peke yake, mtu yoyote ambaye ni Muislamu ndani ya Afrika hajasilimu kwa njia ya vita ama ukoloni, walisilimu through trade.
Vile ulikuwa unaita Mungu wako, ulikuwa uishi Mungu wako ala. Mm. Eh. Eh.
Nisikize vizuri eh? Through kitu inaitwa muamala wa biashara. Waarabu walikuja biashara, wakaoana na Waafrika ambao pia walikuwa wanafanya na wao biashara. Umenipata vizuri eh? Watu wakazaa through intermarriage, kitu ya kwanza. Kitu ya pili through business relation, biashara. Mfano nchi ya Indonesia, hakuna vita iliwahi kutokea. Indonesia ilikuwa ni purely business, na leo Indonesia 100% ni Waislamu. Somalia 100% ni Waislamu na hakuna vita ya Waarabu na Wasomali. Lakini Afrika nyingine, vita ya mkoloni na Muafrika ilizaa Ukristo. Walipigwa Waafrika, wakanyang'anywa, wakateswa na wengine wakauawa kwenda kupigania World War II na World War II kwenda kutetea wazungu kule wanapigana, ikazaa Christianity.
Hiyo vitu hiyo history umeeleza mzuri, lakini kuna mahali umesahau.
Si ni kweli? Walikuwa
Umesahau hapa wenye walileta Uislamu walikuwa wanauza watu.
naam, hapana. Wacha nikufundishe basi, nisikize kidogo. Waliokuwa wanaleta biashara, nisikize vizuri eh?
Mm.
Waislamu walikuwa wanafanya kitu inaitwa barter trade, sawa eh?
Mm.
Lakini kuna kitu moja mistake walifanya. Mistake ngapi?
Moja.
Walicollaborate na wale walikuwa wanafanya business ya slave trade. Kwa sababu gani? Ili biashara yao iende mbele na wasipigwe nao. Ushaisikia vita ya wazungu na Waarabu ndani ya Afrika? Hakuna. Mbona wazungu hawakupigana na Waarabu?
Walikuwa na collaborate.
Kulikuwa na collaboration ya biashara.
Mm. Eh.
Nyinyi fanyeni yenu, hatuta interfere, na sisi tutafanya yetu, hatutafanya nini?
Mm.
Hatuta interfere.
Ah, umefundisha vizuri.
Kwa hivyo kulikuwa na Trinity, kulikuwa na Trinity.
Umefundisha vizuri kabisa. So ndio alileta Biblia na Quran, wote walikuwa kitu kimoja.
Sasa Qurani, ngoja, Qurani ilikuwa haihusiki, nisikize kidogo. Aliyeleta Qurani ama Uislamu amekuja na biashara, lakini mzungu aliyeleta Biblia alikuja vita ya colonization.
Ndio. Mbona tetea Waarabu?
Hakukuja biashara. Ngoja nimalize. Hakuja biashara, alikuja vita. Ukisikia masala ya triangle business ya slave trade, triangle. Triangle unajua ni wapi na wapi? Ni Europe na America na Africa. Waarabu hawako. Ukiangalia West Africa, ile triangle ya West Africa ilikuwa ni slave trade, wanatolewa Afrika wanapelekwa Europe na wengine wanapelekwa Amerika, si ni kweli eh? Na wale wa Amerika wana exchangeana na wale wa Europe, umenipata? Ndio ikachongwa ile slave trade triangle, si ni kweli? Slave trade ya triangle hakuna Waarabu, haingii Arabuni, inabaki ni wazungu wakifanya biashara ya slave trade na Waafrika, na wazungu wenyewe ni Wamarekani na wa Europe. Kwani hatujui? Tunajua. Waarabu wako innocent kabisa, hawako hiyo biashara kabisa.
Hebu tetea wazungu juu unaona umetetea Waarabu. Tetea wazungu kidogo.
Niwatetee nini wazungu? Wazungu watu wako na mpaka LGBTQ wanapitisha parliament. Angalia huyo mtu. Wazungu ni watu wanaozana wanaume kwa wanaume. Mzungu si ni Obama alikuja Tanzania akasema nataka wanaume waoane. Si mzungu ni Obama alikuja hapa Uganda akamwambia Museveni, ngoja ndo nawatetea.
Nimesema uwatetee, nimesema uwatetee, nimesema huyo simtetee.
Si ni huyo mzungu ndo alikuja kwa Museveni akamwambia naomba uruhusu wanaume wanaume waoane. Akamwambiaje? Kama ni hivyo mimi Museveni nakubali. Wacha kwanza nikuoe wewe ukuwe first wife ndio baadaye niruhusu. Si ni wazungu ni hao. Wazungu si ni waliokuja, walikuja kwa Uhuru Kenyatta hapa wakamwambia tunataka upitishe LGBTQ, akanyamazia Uhuru. Kweli uongo? Uhuru akasema hiyo ni immorality, hiyo siwezi saa hii siwezi ongelea. Umenipata? Ingawa nasikia hii serikali yetu pia ilipitisha kimpango, lakini haijapita fully. Lakini lau Waislamu wanyamaze tu, wasiseme hii kitu ni mbaya, Wakristo wote sasa wangefanywa mashoga. Mimi nakwambia hey, yote mngefanywa magei. Ni Waislamu duniani ndo wanahekemea.
Okay.
Waislamu peke yao duniani ndo wanasimama wanakemea, wanasema hii ni uchafu wanaume kwa wanaume kuoana. Hebu mpatie, kuna mtu ameinua mkono, mpatie huyo, mpe huyo, mpatie microphone.
Binadamu wa kwanza alikuwa Mwarabu.
Maneno ya slave trade ambayo ulisema Waarabu hawakuwa ndani, hiyo nimepinga.
Na naam, naam, ah, kwao,
Wao ndio number one wa kwanza kuuza mtu mweusi Waarabu.
naam. Haya, kidogo basi, mpatie huyo.
Zanzibar, hiyo tumepinga.
Haya, kidogo basi, kidogo. Haya, mpatie huyo, mpatie huyo.
Hiyo tumepinga.
Hebu peana huko, peana huko.
Waarabu ndio waliuza watu.
Ngoja kidogo nieleze slave trade. Subiri kidogo ya Waarabu. Kwani mzee wangu, slave trade ilikuwepo Arabuni na ilikuwepo kabla ya Uislamu, na Qur'ani ilitaja wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja. Na ujue, for your information, slave trade ilikuwa inaendelea Africa before Uislamu. Before Uislamu Arabuni ufike, slave subiri huko, nyamazeni kidogo. Boni nyamaza, Boni nyamaza. Na mazao ya slave trade ni moja katika Bilal bin Rabah. Bilal alikuwa ni slave, Zaid bin Harith alikuwa ni slave. Waarabu walikuwa wanafanya hiyo slave trade. Uislamu ulipokuja ukapiga marufuku, na Waislamu kuanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu, ngoja nimalize, wakaacha. Baadaye sasa biashara iliyokuwa inaendelea Zanzibar ilikuwa sio slave, ilikuwa ni biashara ya barter trade. Subirini kidogo. Haya, mimi nimemalizana na wewe, mpatie huyu next. Mpe huko mwisho mzee. Haya, mzee, una swali ya kuuliza? Atauliza tu, ngoja kidogo. Una swali ya kuuliza?
Niko na swali,
Uliza.
niko kuuliza, unaamini kama Yesu ni mtume wa Mungu?
Unatuuliza kama tunaamini kama Yesu ni mtume wa Mungu.
Ndio niulize ya pili.
Kweli Yesu ni mtume wa Mungu na tunaamini.
Sawa. Sawa,
Wewe unaamini Yesu ni mtume wa Mungu kabisa?
ndio, kulingana na maandiko, mtume wa Mungu.
Yesu ni nani? Haya, swali yako nyingine.
Swali ya pili, tunaamini maneno ambayo Mungu alimpatia?
Je, mnaamini maneno ambayo Mungu alimpatia?
Ndio.
Naam, tunaamini maneno aliyopewa Yesu ambayo ni wahi na ilikuwa ni Injili. Tunaamini. Wewe unaamini maneno yake?
Sawa kabisa.
Haya, swali nyingine. Swali nyingine.
Sasa Nisome verse moja ndio niulize swali.
Haya, soma uulize swali.
John chapter 5.
Msomee.
Yes.
John chapter 5 verse ngapi?
Verse 24.
Msomee 5:24.
Up to 25.
Haya, msomee 24 25.
Inasema hivi: Amin, amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye alinipeleka yuna
Inasemaje? Ehe. Ehe. Na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala
uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
haingii hukumuni, bali Haya, mpatie swali yako,
Wacha amalize chini ya chini.
mpe amalize.
Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana,
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu.
na wale waisikiao watakuwa hai.
Naam.
Swali yangu, unaamini kwa kweli siku za mwisho watu watasikia sauti ya mwana wa Mungu?
Naam. Naam. Haikusema siku ya mwisho, imesema wafu. Nisikize kidogo, imesema wafu watasikia.
Twende polepole.
Subiri kidogo, imesema wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu.
Ndio, ndio.
Hao wafu wanaosikia sauti ya mwana wa Mungu ni kina nani? Luka 9:59, mpe asome. Unaniangalia mimi? Soma hiyo
Luka 9:59 inasema,
59. Ehe. Naam.
akamwambia mwingine, nifuate.
Ehe. Yesu akamwambia, anzia 58 hebu. Aende.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto,
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota.
lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Ehe. Endelea.
Yesu akamwambia mwingine,
Yesu akamwambia mmoja katika wale wanafunzi wake, akamwambia njoo unifuate mimi.
nifuate. Akasema,
Yule mwenye aliambiwa njoo unifuate akasemaje?
Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Bwana. Unaona eh? Akasema nipe ruhusa niende nizike baba yangu. Maana yake kuna baba yake alikufa, yeye anataka aruhusiwe aende azike. Endelea.
Yesu akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao.
Yesu akamwambia waache wafu wawazike wafu wao. Unaona eh? Maana yake hawa ambao wanaenda kuzika watu wanaitwa wafu na wako hai, ni wafu wa imani. Kwa hivyo Yesu alisema siku walio wafu ambao wamekufa kiimani watasikia sauti yangu, watapata uzima wa milele. Umenipata vizuri? Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu, wewe ni wafu na wengine ni wafu mpaka wafuate imani. Na sisi katika Uislamu tunaamini pia wewe ni mfu, ni wafu kiimani, umekufa kiroho. Kiimani wewe ni mfu maiti. Ukisilimu umefufuka kiimani. Hiyo ndo maana ya wafu wazike wafu wao. Haya, mpe. Umeelewa bado?
Kulingana na swali yenye umefundisha hii topic ingine, na swali yangu ambayo nilikuuliza topic ingine.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu.
Na wale waisikiao watakuwa hai.
Naam.
Swali yangu, unaamini kwa kweli siku za mwisho watu watasikia sauti ya mwana wa Mungu?
Naam. Naam. Haikusema siku ya mwisho, imesema wafu. Nisikize kidogo, imesema wafu watasikia.
Twende polepole.
Subiri kidogo, imesema wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu.
Ndio, ndio.
Hao wafu wanaosikia sauti ya mwana wa Mungu ni kina nani? Luka 9:59, mpe asome. Unaniangalia mimi? Soma hiyo
Luka 9:59 inasema,
59. Ehe. Naam.
akamwambia mwingine, nifuate.
Ehe. Yesu akamwambia, anzia 58 hebu. Aende.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto,
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota.
lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Ehe. Endelea.
Yesu akamwambia mwingine,
Yesu akamwambia mmoja katika wale wanafunzi wake, akamwambia njoo unifuate mimi.
nifate. Akasema,
Yule mwenye aliambiwa njoo unifuate akasemaje?
Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Bwana, unaona eh? Akasema nipe ruhusa niende nizike baba yangu. Maana yake kuna baba yake alikufa, yeye anataka aruhusiwe aende azike. Endelea.
Yesu akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao.
Yesu akamwambia waache wafu wawazike wafu wao. Unaona eh? Maana yake hawa ambao wanaenda kuzika watu wanaitwa wafu na wako hai, ni wafu wa imani. Kwa hivyo Yesu alisema siku walio wafu ambao wamekufa kiimani watasikia sauti yangu, watapata uzima wa milele. Umenipata vizuri? Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu, wewe ni wafu na wengine ni wafu mpaka wafuate imani. Na sisi katika Uislamu tunaamini pia wewe ni mfu, ni wafu kiimani, umekufa kiroho. Kiimani wewe ni mfu maiti, ukisilimu umefufuka kiimani. Hiyo ndo maana ya wafu wazike wafu wao. Haya, mpe. Umeelewa bado?
Kulingana na swali yenye umefundisha hii topic ingine. Na swali yangu ambayo nilikuuliza topic ingine.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwani iko nini?
Muulize sasa, huyu anayesema Yesu, ngoja kidogo kabla usome.
Haya, nisomee, nisomee. Ndio?
Huyu anayesema Yesu si Mungu amepotea ama ako sawa?
Ndio? Huyu akieleweki. Akieleweki.
Akieleweki. Kwa hivyo amepotea.
Mimi siwezi sema amepotea kulingana na yeye imani yake.
Mtu akisema Yesu si Mungu ni uongo, ni ukweli?
Imani yake.
Mtu akisema Yesu si Mungu ni uongo ama ni kweli?
Hiyo ni imani yake.
Hiyo imani ya kusema Yesu, ngoja.
Na inategemea venye amesoma Bible.
Waislamu wanasema Yesu si nani?
Si Mungu.
Ni ukweli ama ni uongo?
Kulingana na yeye ni kweli.
Sijasema Waislamu, sijasema huyu.
Ha? Ha?
Waislamu wanasema Yesu si nani?
Si Mungu.
Ni ukweli ama ni uongo kulingana na wewe kwa hii imani ya Waislamu?
Kwa imani ya Waislamu.
Ya kusema Yesu.
Mimi si Muislamu.
Wewe si Muislamu. Kwa imani hii ya Waislamu ya kusema Yesu si Mungu, wewe unaonaje? Ni ukweli ama ni uongo?
Waislamu wanasema Yesu si Mungu.
Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Andiko gani?
Si wao ndo wanasema?
Andiko gani inasema Yesu si Mungu kwa Qur'an?
Ampe huyo nikuonyeshe.
Wacha tuanzie hapo.
Ampe huyo. 575 Qur'ani. Nimuonyeshe, enda kwa sherehe direct kwanza. 575.
575.
Kisha ajabu Waislamu, huyu ni Mkristo anasoma Biblia, anasema Yesu ni nani? Na yule anasoma Biblia anasema Yesu si nani? Biblia moja imeweka firqa mbili kubwa kubwa.
Inasema
Biblia moja, Yesu ni mmoja, lakini hawa hawaelewani. They are more divided on Jesus than the Bible itself. Yaani Yesu mmemcorrupt mpaka imefanyika saa hii ni Mungu si Mungu, ni mwana wa Mungu si mwana wa Mungu. Amesulubiwa saa 3? Hapana, amesulubiwa saa 2 usiku. Amesulubiwa saa 7. Mpaka kuna watu wametokea wanasema Jesus was not a man, he was a lady. Wako. Wewe unafanya mchezo. Na wanatetea saa hii. Soma hiyo.
Inasema hivi, wanaonyeshwa kuwa Nabii Isa
Inasemaje? Wanaonyeshwa kuwa Nabii Isa ni kama mitume wengine.
kama mitume wengine si Mungu, si Mungu, sio Mungu.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Wakristo wanaonyeshwa ndani ya Qur'ani Yesu si nani?
Haisemi Wakristo, inasema wengine.
Haya, sawa.
Ndio.
Wanaonyeshwa kwa Yesu si nani?
Si Mungu.
Kumbe imani ya Kiislamu Yesu si nani?
Kwa hivyo Wakristo walikuwa wanasema Yesu ni Mungu. Ni kweli?
Sio. Kuna huyu pia ni Mkristo anasema si Mungu.
Hebu nisomee 73. Soma tu hiyo 573.
Haya, mpe asome.
Rudi nyuma tu kidogo.
Mpe asome.
73.
Mpatie. Waislamu takbir.
Allahu akbar,
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kwanza napewa taarifa na Sheikh wangu Abdurrahman Bayo.